Ile hali ilitokea ni kwa sababu kwanza walitukwaza na walitukwaza kuhusu jeneza la mwalimu, na ndio kwa maana wanafunzi tulimpenda sana, na baadhi yetu ambao wako huko waliona ni vema sana, na tukajililia sana kwa familia, sisi kama wanafunzi tununue jeneza la mwalimu wetu. Kwa ilipofika hapo nje tukaimwa ile kauli ya kusema kwamba ni sisi ndo tulifanya vile, ama tukaimwa neno la mwisho la kumwaga mwalimu wetu, na ndo kitu ambacho kilituma sana.
So hilo swala litafuatiliwa mdogo mdogo tu mpaka tutamjua aliyesababisha hicho kitu, kwa maana mwalimu wetu amekufa mazingira ambayo hatuelewi sisi wenyewe. Kwa kufuatilia ni lazima, mdogo mdogo tu mpaka tutampata.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Hello, ni J4G 255. Nimekutana na wanafunzi wa staff, unaweza nikasema kuwa ni wanafunzi ambao wameshahitimu na wote ambao nimeona hapa ana cheti cha form 6 amemaliza. Wanafani mbalimbali, lakini wamekutana kwa sababu ya kuja kumshindikiza mwalimu wenzao, aidha niseme mwalimu wao au niseme anaweza kuwa wengine wako hapa ni rafiki. Na wote kama unavyoona wapo wengi, tutaongea nao tuweze kujua mengi zaidi hapa hapa kuhusiana na swala nzima ambalo lilifanyika siku ile ya msiba na leo hii. Bana, mambo vipi?
Safi kaka.
Kwa majina?
Naitwa Tana Boy.
Na wewe tia usha staff au shule?
Kustafu kwenye tayari.
Na pointi ngapi?
Mimi sikumaliza.
Hawakumaliza.
Ndio.
Bali
Tulitikimbilia kuoa kaka.
bana, asante.
Asante kaka.
Mambo vipi? Tena mambo, mwanafunzi anakimbia.
Ongea huko.
Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina?
Naitwa Suzana.
Sewe mrembo.
Asante.
Nakupenda.
Na mimi nakupenda pia.
Asante, acha umbea. Bwana, tuambie wewe kama nani? Na wewe umestaafu au umekimbia na wewe?
Nimesha staafu zamani.
Na pointi ngapi? Watoro.
George.
Na wewe ni mtoro?
Hapana.
Bali
Nimepata
umepata na pointi ngapi?
52.
Umetina 52. Basi hongera sana.
Asante.
Tumekuona leo hapa. Tuambie wewe kama nani kwa mwalimu?
Kama mwanafunzi wake.
Wewe mwanafunzi mstaafu. Utamkumbuka kwa lipi mwalimu?
Kwa uzuri wake tu.
Uzuri wake tu. Asante bana. Bana, wapo wengi, tunakwenda moja moja. Dada, geuka basi. Geuka mambo kidogo tu dada yangu.
Diplome huyo hapa.
Habari.
Kiswahili.
Mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Ndio.
Na wewe umemaliza? Na pointi ngapi?
Ndio. 60.
60. Bwana, tuambie mbona mlikuwa na vibe kubwa sana na vurugu njiani pale mnapomskoti mwalimu? Ilitokea kwa nini ile hali?
Ile hali ilitokea ni kwa sababu kwanza walitukwaza na walitukwaza kuhusu jeneza la mwalimu. Huyu alikuwa ni mwalimu wetu, tulimpenda, na kipindi tuko primary alitulea kama, yani alikuwa aishi kama mwalimu, alikuwa anaishi na sisi kama rafiki.
Alipashi kuonekana vinaharibu brand.
Ilikuwa ikitokea mwanafunzi akiumwa ni lazima afike. Mwanafunzi kama hana kiatu, unajua kipindi kile maisha yalikuwa ni magumu, anakununulia kiatu, yani kama hivyo. Na ndio kwa maana wanafunzi tulimpenda sana, na baadhi yetu ambao wako huko waliona ni vema sana, na tukajililia sana kwa familia, sisi kama wanafunzi tununue jeneza la mwalimu wetu. Kwa ilipofika hapo nje tukaimwa ile kauli ya kusema kwamba ni sisi ndo tulifanya vile, ama tukaimwa neno la mwisho la kumwaga mwalimu wetu, na ndo kitu ambacho kilituma sana.
Kwa hiyo mkachukia na kuanza kutia vibe na fujo kubwa sana kwa kumshindikiza mwalimu.
No, hatukuchukia ama hatukutia fujo, ni ile yani kitu tu akikutuingia vizuri.
Wale ndo tamu.
Unajua kitu unaweza ukafanya kitu afu ukapanga mbeleni nataka kitokee hivi afu kikaenda tofauti, ni lazima usikie moyo unauma.
Sasa pole sana.
Asante.
Kwa majina pale ulisema nani?
Nathalie Amisi.
Diploma.
Yes.
Bwana, huyu hapa amesha staafu, alihitimu na pointi 60 kadhaa na pointi kadhaa kule.
Sherina na Sherina.
Anaitwa Natalie. Ukimtafuta ufika tu maeneo huku juu juu utamkuta vizuri. Wapo wengi.
Fika bedio utamjua.
Mani tayari tumeshabonga.
Mimi bado.
Hey, bado. Tuambie wewe kama wewe bana. Ile siku kulikuwa vurugu nyingi sana. Na wewe ni kipi ambacho kilisababisha mpaka mkatia vurugu kwa kumshinikiza mwalimu?
Vurugu? Amna, mimi sikuweka vurugu.
Kwa sababu kanisa ilisema tumpeleke kwa ustaarabu, lakini nyimbo za kanisa mkaziweka pembeni, mkarusha nyimbo za shuleni, mara Maindombe, mara sijui nini.
Ndio, si ni mwalimu? Ni mwalimu bro.
Ni mwalimu.
Yeah.
Lakini hakuona ile hali kama zile haikuleta hali nzuri kwa watu.
Amna, ni hali tu ya kawaida ambayo inazoeleka, maana yeye sio wa kwanza. Unaona, ule ni mwalimu wetu afu ni mwalimu mkubwa.
Sorry.
Akikuja kwangu.
Hii hapa ni vibe ya wanafunzi wakiwa wanapika, wanalisha hapa msibani kwa mwalimu wao, na kama unavyoona wako wengi sana wanafunzi. Nitakuja kuongea nao moja moja. Kama unavyoona wapo wengi. Wapo wengi. Si. Mambo vipi?
Fresh na kwaje nyama?
Nyama.
Fresh.
Nakuona unaiti mwanangu.
Hata wapambana mwanangu.
Tuambie kwenye msiba hapa, siku ile kanisa umejisikiaje kuona vibe ambayo mlifanya kubwa kama na ile?
Hawa wanajua wenyewe mwanangu.
Hivi tuambie, light ile vibe ambayo unasema wanafunzi walianza kuimba tunataka mwalimu wetu, ingetokea nyumbani kabla hawajamshindikiza mwalimu ingekuwaje?
Hai mjuma sana.
Nani angeanza kuvamiwa hapa?
Nakwambia sijui ule ambaye ameanza ndo angevamia kwa kweli.
Ba mtu angepata adhabu.
Nakwambia mambo ni mengi mwanangu.
Kwa hiyo tushukuru Mungu vibe imeenda kuanzia njiani hajaanzia nyumbani.
Ni kweli.
Kwa hiyo mngeanza kuimbia nyumbani ukikuwaje?
Nguma sana.
Ingeuma sana. Bwana, utakumbuka mwalimu kwa lipi?
Ewa, yani mwalimu alikuwa mtu mzuri, alikuwa kipenzi cha watu. Ni mambo makubwa mengi tena sana ambayo ameenda kuyafanya kwa wanafunzi. Maana mwalimu alikuwa ni mtu mzuri sana tena sana. Tulisoma pale Amani Ade, ilifikia stage hata kiatu kilikuwa kimekatika, akupata 500 akaenda kushonesha vitu kama na hivyo. Kwa hiyo kwa kweli tuna majonzi mengi sana tena sana kwa ajili ya mwalimu wetu.
Asante bana. Kwa majina pale?
Kwa majina naitwa Faraji Shabani.
Faraja Shabani.
Yeah.
Haya bana. Bana, wapo wengi kama unavyoona na wengineo wapo. Bosi, mambo vipi?
Kama anamshukuru Mungu kabisa.
Mishena kwaje? Tuambie kwenye kitu ambacho kiko hapa umefanya gharama bei gani?
Kiukweli hapa tumegharamika pakubwa. Ya, kwa mahesabu ya haraka haraka ni kama kwenye kugharamia tu vyakula hapa ni kama 900,000 hivi.
900,000.
Yeah.
Tuambie changamoto gani ambayo umeziona hapa?
Changamoto waga ziko sisi kwenye kazi, lakini nashukuru Mungu tu mambo yameenda sawa. Yeah. Kwa ndo hivyo. Kwa majina naitwa J Juma Lastborn.
Bana, niko na J Juma Lastborn. Bana, huyu hapa ni J Juma, mimi ni J4G Juma. Kwa hiyo usiulize maswali mengi sana. J Juma, 4G Juma, Jux na kadhalika, wote ni mtu mmoja, ndugu yangu sana wewe.
Poa.
Kapicha mwanangu, kapicha kamoja.
Naam.
Hapo hapo. Vipi, kanisa wamesema kuwa tusipiti mbele ya msalaba, lakini wanafunzi walipita na kupitiliza zaidi. Nikisema walifika makaburini kabla ya maiti. Wewe kama wewe vipi, vibe gani ambayo imeingia?
Siamini hicho kitu, lakini unajua wanafunzi wana akili yao kama ya kwao. So na kama kweli walipita itakuwa ni ile ku show love. Yeah.
Kuna comment ambayo imedondoka pale wakasema kuwa mbona wanafunzi hawana ustaarabu, wanapita mbele ya nani ya maiti, mbele ya msalaba. Ile comment wewe ukikutana nao unaweza kusemaje?
Lazima tu nikikutana nayo huko nitachukulia tu poa. Unajua hauwezi kuzuia mtu kuongea kile kitu ambacho anajisikia kuongea. Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo wenyewe kama waliamua kuongea hivyo tu wache waongee, lakini wanafunzi kama wanafunzi kwenye kumshindikiza mwalimu wao lazima kila kitu ambacho anakiona tu kinafaa basi lazima afanye hicho.
Comment ambayo ilinisumbua sana ni pale kwenye vibe mlikuwa mnamshindikiza mwalimu, kuna mtu alikuja kuangusha pale comment akasema kuwa kwa nini wanafunzi hawajafuatilia waweze kufahamu aliyeleta chokochoko ya mwalimu ili aweze kusawazisha. Wewe kama unaweza kukutana na ile comment ungesemaje?
Ya mimi kama mwalimu, kama mwanafunzi ambaye nimefundishwa na yule mwalimu. So hilo swala litafuatiliwa mdogo mdogo tu mpaka tutamjua aliyesababisha hicho kitu. Kwa maana mwalimu wetu amekufa mazingira ambayo hatuelewi sisi wenyewe. Kwa kufuatilia ni lazima, mdogo mdogo tu mpaka tutampata.
Haya, asante kwa muda wako.
Asante pia.
Bana, huyu hapa ni J Juma, mwanafunzi wa mwalimu Kashindi. Bwana, baada ya kuongea na wanafunzi na kuja kuongea na mwenyekiti wa kundi la wanafunzi niweze kujua mengi ambayo yalifanyika hapa. Mbele ya yote nitaanza kuongea naye kuweza kujua Na jinsi gani walivyopokea ujumbe wa mwalimu, na pili tunakuja kuongea nao kuhusiana na changamoto ambazo zilikutanisha hapa wakati wa kupika chakula, kwa sababu unakuta chakula kinakuwa kingi, watu wadogo, watu wengi, chakula kidogo. Na tatu tutakuja kuangalia changamoto ambao hatua nyingine ambayo tutakuja kufanya baada ya kumaliza kulisha. Je, watakuja kuona familia? Basi naongea na mwenyekiti wa wanafunzi tuweze kujua mengi zaidi tukiwa hapa hapa msibani. Habari yako?
Salama kaka.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Lusa Grace Kumwimba.
Asante sana. Hebu tuambie kwanza, hatua ya kwanza uliposikia taarifa ya mwalimu kufariki, wewe kama wewe ulikuwa wapi na kundi ilifahamu ili jambo haje?
Ya siku hiyo nilikuwa nyumbani. Ya nilikuwa namalizia kuedit kipindi fulani hivi. Nilipokuwa ilikuwa mida saa 8 kuelekea saa 9 nikapigiwa simu kutoka USA kwamba nichunguze, wanasikia taarifa tu kwamba mwalimu amekufa, nichunguze. Na ni kweli nilichukua hatua nikaoga nikafika pa nyumbani kwa mwalimu nikakuta kweli watu wako kwenye majonzi. Na nikagundua kweli mwalimu wetu ameweza kutuacha. Sikuamini tu hapo hadi nikaingia ndani nikakuta kweli mwili uko hapo, nikagundua kweli mwalimu ameweza kutuacha, na tulikuwa na situation mbaya sana baada ya kusikia kitu kama hicho.
Bwana, uliwezaje kuumiliki watu wako baada ya kupata taarifa ya mwalimu? Kwa sababu wanafunzi ni watu ambao wanakuwa na jazba kubwa sana. Wale watu wa wanafunzi uliweza kumiliki jazba ile na mpaka ratiba yote ya mazishi ya mwalimu yakaenda vizuri mpaka ikafika hatua akamshindikiza malaloni. Ile jazba uliwezaje kuimudu na kuizuia?
Yani kikubwa kwanza ni kukubaliana na matokeo. Ilikuwa imeshatokea, Mungu ameshachukua, hatuwezi tukaforce. Hatuwezi tukabadilisha natiri ambayo ishatokea. Kwa ilikuwa tu ni kuwatuliza na kuweka sehemu moja, tumtendee sasa kitu kikubwa. Ya tulichoangalia ni kumtendea kitu kikubwa, ndo tukaweza kufanya matukio mengine mengine ili kusupport kile ambacho aliweza kututendea, yale makubwa aliweza kutendea. Mpaka nafika hapa kuwa mimi amenifundisha mengi sana.
Hapo hapo ni vitu gani ambavyo mlimtendea au mlifanya kwenye jamii baada ya mwalimu kutuacha?
Baada ya kutuacha, siku ile ile ambayo tumepata taarifa, tulikuja kuongea na familia, tukaweza kuambia familia kwamba kuhusu swala la sanduku tutagharamia sisi kama wanafunzi. Na nilishukuru Mungu, wanafunzi wenzetu ambao walikuwa washatangulia wakaweza kujitahidi kama kiongozi Pira pamoja na Kashindi wakaweza kujitahidi, kwa sababu Kashindi alikuwa ni majina yake ya mwalimu. Kwa alilia sana kutoka Australia na alikuwa alitamani kuweka hata msiba Australia, lakini ile uwezo ndio ilishindikana. Kwa tukaona hapana, ni bora tumnunulie mwalimu serikali, ndo tukaweza kununua ile sanduku kwa ajili ya mwalimu. Ndio.
Baada ya sanduku hakuna kitu kingine mtu mlifanya?
Ya, na tuliona tusishie hapo, ndio maana umeona leo tunapika. Tumelisha chakula cha asubuhi, mikate na chai na mkate kwa watu wote walitumia hicho chakula. Ilitakuwa ndogo lakini tukaongezea tena. Na hii mida saa 8, mida saa 9 tukapatia wale maharage kwa watu wote. Na tunategemea saa mida saa 11, 12 tena tuwapatie ugali wa sembe pamoja na ugali wa muogo kwa watu wote ya.
Asante. Tulizoea kundi nyingi za hapa nyumbani wakiwa wanafanya vitu kama na hivyo, lakini baada ya msiba kuisha wanakuwa wanaondoka mazima. Je, kwenu itakuwaje? Labda baada ya kumaliza hatua hizi mbili ambazo mlifanya, hatua ya kwanza ya kulisha, ya pili ya kununua jeneza, tutarajia hatua gani nyingine ambayo tutakayofuata zaidi hapo?
Cha kwanza tuseme kwamba huu msiba ni wetu sisi wanafunzi, kwa sababu mimi huu mwalimu alitufundisha miaka mingi sana. Alitufundisha miaka mingi sana. Kwa hiyo ni msiba wa wanafunzi. Kwa toka siku ile tulipata hiyo taarifa, tuko hapa tu, hatutoki. Ni kama nyumbani, unaona. Kwa baada ya huu msiba ukiisha, wanasema kwamba Van Redindo wanatanda msiba. Tutakuwepo, na baada ya hiyo tukio kuisha tutafaa kama siku 3 siku 4, basi tutakuja, kuna kile ambacho tutakileta kwenye familia. Maybe tunaweza tukamwachia mama mtaji, tunamuita mama mke wa mwalimu kwa sababu ni kama mama kwetu. Tunaweza tukamwachia mtaji, kuna vingi ambavyo tunaweza tukamfanyia, na tutaishia hapo tu. Mara kwa mara tutakuwa tunakuja kuenzi siku ya mwalimu wetu aliyofariki na itaendelea.
Bana, tutakuwepo na sisi kuweza kufahamu kile ambacho watakuja kumwachia mke wa mwalimu, mama yao. Na ushasikia mengi sana ambayo waliyofanya vijana hawa na bado hawajakuwa na limit, wataendelea. Lakini bado naongea nao kuhusiana na kundi hili hapa. Wamekutana kwa sababu ya msiba tu au wamekutana ni kundi ya toka zamani, ni group ambayo inaishi yani kivile. Tuambie hapo napo, kundi linaishi hao ni la muda kwa sababu ya tukio kama na hili hapa?
Niseme kwamba ili kundi kwa sasa hivi litaishi. Ya, kwa sababu Limetuweka kwa pamoja, ili tukio tumejikuta tumekuwa kwa pamoja. Tulikaa muda mwingi hapo, tulikuwa tunakaa kwa mapromotion. Hii promotion ikipita 2012 inakuwa na kundi lao, 2013 kundi lao, mpaka 2025 walikuwa wanashaanza kuweka makundi yao promotion kwa promotion. Lakini tuliona kwa sasa hivi amani ni amani. Amani ni amani, ni shule moja tuko promotion zote tuko tunajiunga, tunakuwa kitu kimoja. Kwa sasa hivi tuna mpango kuandaa kundi tu moja. Ya.
Na vipi mtu akitaka kujiunga kwenye kundi hiyo ni mwanafunzi naye amehitimu, ana vyeti, lakini sio mwanafunzi wa Amani, wa elimu, labda wa Rehema na kadhalika kule, anaruhusiwa kuingia?
Anaweza karuhusiwa kwa vile ni mwanafunzi, anaweza karuhusiwa, lakini ile iko kwa sababu ya wanafunzi waliosomea pale tu. Kwa hiyo inaweza kigezo ambacho kinaweza ikasababisha asi ingine, kwa sababu amesomea shule zingine, atatafuta wale wengine. Kwa hiyo naweza nikashauri kwa shule zingine na wao waandae kundi la promotion zote ili wao wanakaa kwa pamoja, kwa sababu familia ya shuleni unasoma miaka 6 mpaka unapotimiza miaka 12, au tuseme miaka 6 hadi 12 uko tu shule moja, uko institute moja pale. Kwa mfano pia Amani, mimi nisoma niko na miaka 6 hadi pale nilipotimiza miaka 13 niko pale tu, unaona. Kwa hiyo nilikuwa nimeshazoeana na wengi na walikuwa washanijengea kama ndugu. Kwa hiyo kukua sehemu moja kama kundi inatusaidia ili tusipoteane. Yeah.
Labda neno ambalo unaweza kaambia, neno la mwisho ambalo unaweza kaambia watu ambao wanakufuatilia Sadi TV pia na wanafunzi wengine ambao walifanikisha kutoka ndani ya kambi ya Nyarugusu wakaenda Marekani, lakini hawajabahatika kuwa kwenye kundi, hawajabahatika kuweza kuwa karibu na nyie, unaweza kuambia nini neno la mwisho?
Cha kwanza naweza nikamwambia niwaachie namba yangu, wakitaka kujiunga na sisi au wakitaka kujiunga na walio Marekani wanitafute. Namba yangu ni 0757725837. Naitwa Lusa Grace Kumwimba, akinitafuta tu wataweza kupata namna gani ya kujiunga huku au kujiunga na wale waliopo USA.
Labda rudia kwa mara ya mwisho, alama ya kujumlisha 255, unaendelea 7.
7577 25837.
Bana, asante kwa muda wako.
Ndio, asante sana.
Umeshasikia mengi kutoka kwa mheshimiwa mwenyekiti. Anakuambia kuwa kundi zingine ziige mfano kama huu hapa. Mkisoma shule moja, zile awamu zile promosio awamu, hii awamu ya 2025 ikipita, awamu mwingine inapita, wote ni wanafunzi wa ekole moja. Kama ni Rehema ni Rehema, kama ni Amani ni Amani. Basi mjiunge pamoja ili kwa pamoja mfanye kitu kikubwa. Wanakuja kumwenzi mwalimu wao na wanakuambia kuwa hawataishia hapo, watakuja kumuona mpaka na mke wa mwalimu ili waweze kufanya mengi zaidi. Bwana, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ulikuwa nami J4G 255, naishi kama na huku na bila kusahau nikiwa na Director Maston pamoja na mpavu moja wa China wanapenda kumuita jina lake fulani hivi, nikilisema hapa mpaka kesho mtakufa na cheko, ila mimi napenda kumuita ni mzee wa Kasongo, mzee wa speed, kwa sababu ukimwona anakuwa na pesi mwanzo mwisho. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.